Watumiaji wote wa maji, kwa hakika ni wajibu wa kila mmoja wetu kulipa maji. Kwa zile taasisi ambazo hazilipi maji katika maeneo mahususi ambazo yamepangwa yasilipe, basi hatuna wamepewa, lakini vile vile waweze kutumia zile fedha baada ya kuidhinishiwa kwa mambo mengine yakiwemo marekebisho na kuhakikisha mifumo yote ya maji inafanya vizuri, kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinakusanywa, lakini vile vile huduma zinaboreshwa.
Mafunzo haya yajumuisha katika swala zima ukusanyaji maduhuli ya maji katika sekta ya maji, kwa maana makusanyo ya maeneo ya vijijini. Ikumbukwe mjini kuna mamlaka za maji, lakini mjini kuna vyombo vya usimamizi utoaji wa huduma ambavyo vinaitwa CBOSO, na katika mkoa wa Tanga tunavyo vyombo 46. Mafunzo haya yanaenda kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa maduhuli katika vyombo vya watumia maji, lakini kikubwa zaidi kuona fedha ambazo zinakusanywa ni sehemu ya fedha ya serikali ambazo zinatakiwa zisome kwa mifuko ya serikali, ijulikane kiasi gani kinakusanywa kutoka kwenye maduhuli yanayotokana na masuala mazima ya utoaji wa huduma ya maji vijijini, ili kuona miradi ambayo imejengwa na serikali au imewekezwa kwa kutumia fedha nyingi sana inaenda kuwa miradi endelevu. Mafunzo haya yanajumuisha wananchi ambao wanaishi vijijini katika mkoa wa Tanga. Sasa hivi wataenda kukusanya maduhuli yao kwa kutumia mfumo wa electronic simu. Wataweza kulipia maduhuli ya maji kupitia kwa mawakala wa mitandao yote, kwa maana mabenki.
Mfumo utatusaidia sana, hasa mimi katika sehemu ninayotokea Mlaloaso, kwamba tuna wateja wengi na ni eneo kubwa, lakini ku collect bill ilikuwepo shida mwanzoni na ilikuwepo ni ngumu sana kuweza kupata yale mapato sahihi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu wananchi wote tumewaintegrate katika hiyo mifumo, itakuwa ni rahisi wao kupata bili zao, lakini itakuwa ni rahisi pia kuwakumbusha na itakuwa rahisi kukusanya yale mapato na kuyahifadhi.
Tegemeo yetu kwa sasa kwa makusanyo yetu yataongezeka kutoka chini kwenda juu, kwa sababu kila mtu ataona bili yake kwa wakati na atalipia kwa wakati.